Yani gari yenyewe inabaki kituoni. Kwa hiyo mpaka nitakapofanya utaratibu kusomewa hayo mashtaka yangu manini manini, ndo nitafanyaje, kama ni kupigwa faini ndo nini, ndo masuala ya kuja kupeana gari yataanzia hapo.
Mm. Mm. Mhm.
Shaelewa mpaka hapo?
Ndio.
Sasa nikaenda kule, tumeenda kule, tupo na huyo bodaboda, tumeweka kwenye gari ya polisi, tunaenda kwenye hospitali ambayo amesema kafanyaje, kafikia.
Mm.
Tupo zetu njiani tunaenda, hata tujafika mbali, yule bodaboda akapigiwa simu, ule mtu kafariki.
Oho.
Kafariki bwana, mkaka wa watu.
Mm.
Nimeona
Mambo yakaanza kuwa mengi.
mambo akaanza kwa mengi, sijui nini. Mimi nikachukuliwa pale, nikarudishwa rumande, kuwekwa selo, kusubiria ndugu wa yule mtu kuja kwa ajili ya kuanzisha hiyo kesi ya nini, ya madai ya mtu wao kufanyaje, kugongwa.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Basi bwana, nikawa nimewekwa rumande saa 3.
Mm.
Kila ninavyojaribu kusema eti nijiweke mzamana nitoke, hamna. Ile kesi kubwa, na anakwambia kwamba hamna mtu anaweza akakuwekea udhamana.
Mm.
Sasa hivi ishafika saa ngapi? Saa 3.
Mhm.
Umeona? Na hata kama kuweka dhamana, takiwa upate dhamana watu wawili ambao wana fomu ya kuna kitu sijui kinaitwa fomu ya mzamana,
Mm.
unaelewa? Yani kuna process hivyo, ukisha kuwepo ni mambo ya polisi kwenda kumwekea mtu mzamana, lazima mje na barua ya serikali za mtaa,
Mm.
sijui barua ya kitu gani, ndo muweze kumwekea mtu mzamana. So unajitokea zako tu nyumbani, unaenda kumwekea mtu fulani mzamana, sio kweli,
Haiwezekani.
haiwezekani.
Mm.
Basi mimi na siku nikalala,
Mhm.
nikalala kule polisi,
Mm.
nikalala mpaka asubuhi. Usingizi mimi haukunijia kwanza, sio kwa wale mbu wanavyouma na sio kwa lile kiza.
Mhm.
Sikulala mle ndani, mimi nikakuta kuna mabinti watatu wale, wawili ni watu wazima, watu wazima kama miaka 20, yani kama wabinti wakubwa, yani huyo mmoja sasa ndo kama na miaka 20, 21.
Mm.
Wenyewe wamekaa mle ndani mpaka wana chanuo cha kusukana mle ndani, wanasukana nywele, washakaa wenyewe, yani inaonekana pale wamekaa, so wameenda jana au juzi, wale inaonekana ni wameshakata, mwezi ushapita hapo mle ndani.
Mm. Wamekaa muda mrefu.
Ehe. Basi wenyewe wananikaribisha, kwema, karibu, asante, za kwako salama. Wenyewe wanakwambia mimi naona kama dada wewe unaonekana unatoka kesho wewe. Wewe huwezi ukakaa siku mbili tatu unavyoonekana.
Mm. Mm.
Yaani wanavyokuangalia ule muonekano wa nje.
Wanakuona huko tofauti.
Eh, wewe mwenzetu utatoka. Yule mtoto namuuliza, ehe, kwani nyie mna muda gani? Yule mtoto anakwambia ana miezi 2, nakwambia ana miaka 20, si 21.
Mm.
Ana miezi 2 mle ndani.
Yaani mtu anakaa tu kituoni miezi 2 yote.
Huyo mwingi Ah! Wewe
Mm.
kesi haiendi mahakamani,
Mm.
mzamana aje kutolewa mzamana, hakuna mtu akuja kumtoa,
Mm.
yupo tu, yani yeye yupo tu mle ndani, yupo anakwambia na miezi 2. Huyo mmoja anakwambia na wiki 2. Kesi zao kesi za bangi, wenyewe wamekuta sijui wanauza bangi wale wadada,
Mm. Yaani wahuni.
ehe, wanauza bangi wenyewe. Yaani sio haoni kwa kusema hivi, ukimuona hivi sijui kanyoa bangi kaweka sijui vitu gani vitu gani sijui muuni lakini ni wanauza bangi wenyewe wanavyodai.
Mm.
Na kile kituo cha polisi kumebandikwa hakuna dhamana kwa makosa sijui ya bangi.
Mm.
Okay, kule polisi kumeandikwa.
Mhm.
Kwa hiyo basi inabidi wawe wanataja zile bangi wanazitoa wapi, wanamuuzia nani, ehe, lilienda likarudi, likaenda likarudi, wapo mle ndani.
Mm.
Basi mimi ule usiku sikulala, nasikiliza story, lakini baada hata story zenyewe naona sielewi, mimi nawaza simu yangu ndo ipo huko, siwezi kupiga simu, siwezi kufanya chochote, nasikilizia hiyo kesho itakuwa vipi.
Mhm. Mm.
Basi nikakaa bwana, kutoatoa macho, kuna sehemu yenyewe baridi. Unajua kituo cha polisi bwana, wewe pasikie kuwekwa ruma hiyo selo, sijui selo, wewe pasikie hivyo hivyo ndio anavyokuambia, lakini usikiwe mle ndani,
Sio kitu kidogo.
sio kitu kidogo.
Mm.
Basi Mwenyezi Mungu akajalia, asubuhi kama imefika sasa, ndo ndugu wa huyo mtu amekuja,
Mm.
waliokuja kufuatilia swala la polisi.
Mm.
Lakini nilichokiona cha tofauti na ambacho mimi nilikishukuru Mungu, wao hawakufanikiwa kuoneshwa mtu mwenyewe aliotoa tatizo huyu,
Okay.
si unaielewa? Wenyewe wanakuambia kwamba unaishtaki Jamhuri ya Muungano, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio ina mtumiwa wako, lakini eti kuonyeshwa mtu mwenyewe alomgonga ndugu yenu ndio huyu, hawakuonyeshwa.
Mm. Mm.
Kuja pale wenyewe wanajua process za kufungua, si kesi ya madai, si ndio kesi ya kitu gani. Watu wanaomboleza, mie roho inaniuma, lile swala linanitokea kwenye kichwa, naona sielewi lilipotokea tokea. Yaani nipo kwenye hali fulani ambayo sielewi, yaani hata sielewi mambo yanavyokuwa kuwa sielewi. Basi ile siku ndo simu yangu inaita inapigwa sana. Alafu nakumbuka ile simu yangu ndogo haina watu wengi kama ile simu yangu kubwa. Na simu yangu kubwa ndo nilikuwa nimeizima mpaka nafika pale polisi na toa vitu, natoa toa simu, toa hela, vitambulisho, unakabidhi pale kila kitu ndo unatoa mle ndani. Basi simu yangu ndogo sasa ikawa ikipigwa, yani inapigwa na wale watu ambao niliwasiliana nao kwa kipindi kile ambacho ile simu kubwa nilikuwa siitumii. Shaelewa vizuri.
Ndio.
Basi nikawa nimekaa naangalia simu yangu haya nini, nimekaa mpaka imefika saa 10 hivyo siku ya pili. Nakuja kutolewa mle ndani, naambiwa saini hapa, ile karatasi nilo saini ni ya karatasi ya ku nini ya kutoa gharama zote za mazishi. Uwe mtu anasafirisha wanazikwa hapa ndani tu gharama zote. Na hapo sio kwamba ndio nimetoka, tuko polisi nimetoka. Hiyo bado kesi mimi mle ndani sijatoka, yaani mashtaka yangu bado sijafanyaje, sijasomewa. Ehe, nikawa nimeambiwa huyu mtu anapelekwa wapi? Anapelekwa Mvomero, si Mvomero sijui. Kuna sehemu Morogoro kwa sijui panaitwa sijui Mvomero, sijui Mvomero. Bwana kama sio Mvomero sijui ni Mvumi, sijui ni Mvumi. Yaani kuna sehemu panaitwa hivyo. Lakini huko Morogoro. Basi hivi na vile kuambia nini na nini, unatakiwa utoe gharama au kama una hiyo hela. Sasa watu polisi, mtu hajui wewe ni nani, unabidi upigie ndugu zako, kuna hii hela hapa ya kulipa kwa ajili ya gharama za matibabu hivi na vile na vile. Nikawaambia sawa, nafanya malipo kwa njia gani? Akasema kwa njia yoyote, lakini hela inatakiwa itoke kwa ajili ya watu kwenda kuendesha nini mazishi yao. Nikawaambia sawa, naombeni simu. Ndo akanitoa pale, nikawa nimeingia ofisini mwa mkuu wa kile kituo, maana chenyewe kilikuwa ni kituo kikubwa cha polisi. Kafika paka pale, nikamwambia mimi nipeni simu niweze kufanya namna hiyo hela mfanyaje ipatikane.
Ndio.
Basi wakawa wamenipa simu, niko chini ya ulinzi vile vile na pingu nimewekwa mkononi. Nikatoa basi pale utaratibu, si mwanamke unatembea na wallet na vitambulisho vyako na nini na kadi yangu ya benki hivi na vile, mimi nifanye utaratibu. Sasa akanitoa pale mpaka kwenda kutoa hela. Kaenda kutoa hela kwanza, nikawa nimewapigia simu watu wa muhimu ambao nahisi wanaweza wakanifuata. Kati ya watu wa muhimu sasa ni huyo rafiki yangu ambaye nimemjua huyo wa juzi, na yule alokuwaga dereva tuliomtoa Dodoma, tuliotoka naye Dodoma kwenda msibani Arusha.
Ndio.
Kwa sababu tena Aziza kuna namna fulani hivi mimi akili yake siielewi. Kwa hiyo hawezi tena kuwa mtu wangu wa kumtegemea sana, na mwenyewe bado yupo kwenye matatizo. Basi nikawa nimempigia yule dada kwa ajili ya kwamba kama wanaweza kuja waje kwa ajili ya kunitolea nini udhamana, na waje na fomu ya udhamana si ni nani. Basi pale kweli ile nikawa nimetoa. Sasa polisi nilioenda nao, tunajua kuna ile kwenye foleni, jamani, mimi na njaa toka jana sijala nini. Basi na wenyewe haya wakakaa wakawa na wenyewe wamekula na mimi nimekula, na wauliza taratibu za mimi kuja kutolewa mdhamana inakuwaje? Wananiambia hii kesi kubwa. Yaani wanaelekea kunitisha tisha, hii kesi kubwa, lakini dada yangu ukitaka kutoka hii kesi mbona unatoka? Unajua wenyewe anamtengenezea mazingira.
Ndio.
Ni mazingira fulani, kuna mazingira kama wanamtengenezea. Mimi nikasema haya liwalo na liwe, tukatoka pale, lakini uzuri nilishapiga simu, kwa hiyo kidogo nina amani kwenye roho yangu. Naelewa vizuri.
Ndio.
Basi nikawa nimerudishwa mpaka pale, za gharama za mazishi nimeshazitoa na kesi bado ipo. Ile saa 10, saa 11, saa 12. Wakaja sasa wale watu wa kunitolea mimi dhamana. Unaona bwana? Kunitolea dhamana. Walipokuja pale wakaambiwa kwanza sijui ni nini, huyu kesi yake kubwa na pia usalama wake kwenye uraia pia kuna bwana ni salama akae kituoni. Jumatatu itakapofika kesi yake iende mahakamani. Na pale wanaongelea ilikuwa Ijumaa.
Saa 12 imeshafika, wanasema Jumamosi na Jumapili watu hawatolewi, hawafanyi kazi za kutolea watu dhamana. Na pale ishafika saa 12. Wakaja akaambia kumpa huyu dhamana kwa sasa hivi haiwezekani, kwanza kwa usalama wake, pia na kesi yake, na huyu Jumatatu anatakiwa mahakamani. Kesi yake Jumatatu inaenda mahakamani.
Mambo yanazidi kuchanganya.
Wakajaribu wanavyoweza, wakajaribu wanavyoweza, wale watu wakakataa kata kata, nikarudishwa ndani, wenyewe wakarudi nyumbani, wakawapigia ndugu zangu. Hata hivyo baba si alikuwepo, baba ananitegemea kama siku tatu mbele, anategemea niko wapi, niko Zanzibar. Ikabidi tena baba na mwenyewe apewe taarifa kwamba kuna matatizo yametokea, mimi siwezi kufanyaje, siwezi kwenda. Basi nikalala mle ndani, ile Ijumaa nikalala, Jumamosi nikalala, Jumapili nikalala. Kituo cha polisi kinaletwa watu kila baada ya sekunde, tena hasa vijana vijana ni wanaletwa kila sekunde. Unakuta kituo cha polisi kina watu ni wengi, kakaangu.
Watu wanajazwa.
Kituo chenyewe unakuta kidogo, watu wamejazwa, wanajazwa sehemu moja, ni wengi. Alafu watoto wa kiume wengi unakuta zile kijoto mle ndani wanavua nguo zile za juu, kwa sababu sisi tulivyotenganishwa na watoto wa kiume tumetenganishwa kidogo tu hivi na geti ambalo lina nini, lina nafasi. Kwa hiyo wanaume wakija pale mlangoni, watoto wa kike mnaonekana mlivyokaa.
Okay.
Na ni wengi, unaambiwa kuna mtu kakaa kule ana miezi 2, miezi 3, watoto wa kiume. Kuna muda ikifika unasikia kelele, sio na wanafanywa kitu gani, wenyewe ndio wanajua, unasikia kelele. Yaani unasikia kelele, unapata presha, unajiuliza huyu anafanywa nini?
Ndio.
Wale ambao sio wamekuja kwa kesi sijui za kuvunja baba na kuiba, sijui kesi gani, sijui wanakuwa wanafanya nini. Watu unasikia kelele, unasikia mle ndani kila mtu katulia kimya, wengine wanacheka ambao wamezoea. Ukikaa kidogo, sijui ukiona mtu katolewa hoi hoi, baadaye ukisikiliza story unaambiwa kuna mtu kafa mle ndani. Jamani, nilikuwepo ni siku ngumu kwangu, nilikuwa napata shida, sielewi watu wanachofanywa mle polisi, sikielewi. Sasa zile siku zilikuwa ngumu, hazieleweki hivyo hivyo kwa shida.
Kwa dhamana kwako ilikuwa haikupatikana na kukuwa na msaada mwingine wowote.
Dhamana haikupatikana, dhamana haikupatikana.
Wakati huo wakina Aziza na wengine hawajui taarifa zako kwamba upo wapi.
Wanajua taarifa na kila siku wanakuja pale kujaribu kufanya vyovyote vile, lakini ndio pale utaratibu wa pale ndio wamekataa kata kata mambo ya dhamana.
Okay. Okay.
Sasa inafika sehemu yani, wakimaliza kuongea na ndugu huyu, anakuja labda huyu mfanya biashara mwenzangu, anakuja labda huyu mtu fulani, anakuja huyu, watu wanakuja wengi. Yaani si unajua mimi ni mtu wa watu na watu, kwa hiyo wakawa wanakuja, lakini pale ikawa si ndio kwa utaratibu na sheria hairuhusu dhamana. Yani mimi sikuelewa, kwa sababu mambo ya polisi polisi mimi sina idea nayo. Basi nikakaa zile siku nilikaa, ilikuwa kama Alhamisi, nikakaa Ijumaa, nikakaa Jumamosi, nikakaa Jumapili, Jumatatu mahakamani. Kwa hiyo pale watu ambao wana kesi wanakuja kuchukuliwa kupelekwa mahakamani, wanakuja kufuatwa pale asubuhi kama saa 2, saa 3, saa 4, mnakuta mpo wengi sasa. Basi ndo tukawa tupo wengi, na mimi nimeingizwa kwenye nini, kwenye gari, tukapelekwa mahakamani.
Okay.
Kwa mahakamani tunakaa unakaa pale unasikiliza mtu wako wa kuitwa.